Now, veteran golfer Dismas Indiza was in sublime form to fire 12 under par 280 to win his first professional golfers of Kenya Equator Tour title in Nakuru. In the absence of the tour leader Greg Snow, who had won the previous three rounds of the tour, Indiza started round one in second position, then took over in round two and led all the way to the end of the Nakuru leg. Samuel Njoroge and Justus Madayo tied for second position with a total score of 10 under par 282, two strokes behind the leader. Vipingo Golf Club's Naomi Wafula, the only accredited PGK Lady Pro, finished in 17th position.
Siku ya kwanza nilicheza 2 under, siku ya pili ndio nikasema hapana, wacha nikae ngumu nione bila napambana, nikacheza 5 under. Sasa nikasema hapa mwenye atanitoa atakuwa mwanaume sasa. Sina ubaya naye, lakini mpaka lazima tukue tunacheza na tukacheza na Madoa jana. Madoa akacheza mzuri kabisa, lakini mimi nikakuwa tu nyuma yake, akacheza 3 under, 5 4 under, mimi nikacheza 3 under.
When I came here, I wanted to be top 5. I say this time I will keep my head down to be there at top, and I've done it.